Naam, ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana. Leo tumepata kuzuilika kidogo na hivyo hatukuweza kuwa na mchambuzi wetu Bwana Saidi kulingana na mtandao kidogo umetuletea mushkeli, lakini msijali kwa sababu tutazidi kukuleteni kile ambacho mnastahili kukipata. Katika swala ambalo tutakwenda kuzungumza leo hii ni kugusia tu mpango wa Qatar kukataa kuendelea na harakati za kusimamia majadiliano ya Doha, kwa sababu kulitakiwa kufanyike Doha 6 ambayo ingefanyika hivi, lakini imezuilika kwa sababu Qatar imejiondoa kwa muda. Hilo tutagusia. Na pili tutagusia swala la Kamanda Yave, ni kamanda wa FARDC wa 22e Region Militaire huko Haut-Katanga na maeneo yote tuseme Ancien Grand Katanga. Sasa amekuwa akisimamia ile ambayo inaitwa masomo ya uraia mwema na mahusiano ya raia na jeshi na discipline ndani ya jeshi. Kwa hiyo amekuwa na harakati za kuwabadilisha mawazo wanajeshi wa FARDC ambao wako wanakimbia jeshi na kwenda kujiunga na M23, ama ambao hawakimbii lakini wako wana collaborate direct na M23. So tutakwenda kuzungumza mambo mawili, na mimi hapa ndio niko na wewe. Na pia nilikuwa nagusia kuhusiana na swala la Mwangaza Television. Mwangaza TV ni moja kati ya TV ambazo ziko ndani ya Baraka1 Media. Kama unavyojua Baraka1 TV ndiyo mama, ndiyo kianzilishi, lakini haimaanishi kwamba uwepo wa Mwangaza TV ndio itazuia Baraka1 TV kuendeleza kufanya harakati zake. Hapana. Na mjibu ndugu yangu ambaye amekuwa yuko na wasiwasi kwamba je, Mwangaza ndiyo inakuja ku replace Baraka1 TV. Hapana. Mwangaza TV itakuwa inadili sana na interview za kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo sisi ambacho tutakuwa tunafanya na Mwangaza Television, kwa sababu itakuwa inakumulikia, inakupa mwangaza. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kwenye wazalendo wako wanafanya harakati zao za moja kwa moja, ambako wako wanatetea taifa FARDC hivyo. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunazozungukia yale maeneo, yani itakuwa ni ma exclusive ma interviews na ma FA ambazo ziko zinaendelea kwenye uwanja wa vita. Ndio maana tukaona bana hatuwezi changanya Baraka1 TV na Mwangaza Television. So Mwangaza itakuwa iko apart na Baraka1 TV pia itakuwa iko apart, Baraka1 Media na pia itakuwa iko apart. Kwa maana hiyo kwamba tuko na television ambazo zitakuwa zinafanya kazi, kila mtu anafanya kazi kwa upande wake, lakini zote ziko chini ya kampuni ambayo ni Baraka1 Media. So hakuna ambacho kitaharibika. Yeah, Baraka1 TV iko inaendelea, na ndugu zangu wote tumekuwa tuki waingiza waandishi wapya kwa sababu ya kuweza kurenforce nguvu ili tuwe tunafanya kazi kubwa na yenye kueleweka. So karibuni sana bwana Kizabe Ayeba, nimekupata vizuri. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Akiskandeke, ndugu jamaa marafiki wote ambao wako wanatusikiliza, Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia Sokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, wote hao kiwa wanasikiliza Baraka1 TV. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Kikubwa ni kwamba tembelee tu, andika tu Mwangaza Television, Mwangaza Television. Sasa pale subscribe pia. Najua tungali tuna na hatua ndefu, lakini endelea tu kusubscribe sababu mambo ambayo yatakuwa yanakuja yatakuwa ni mengi sana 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 sana. Na tuanze kwanza na hili swala la Qatar. Falme za Kiarabu Qatar, Doha wamejiondoa kwenye mchakato wa kusimamia mazungumzo kati ya Kigali, Kinshasa na M23. Kwa nini wamejiondoa? Ni kwa sababu wanasema kwamba wanaona kwamba seriosity kwa M23 haiko, na hiyo yote inakuja ni baada ya kubanwa. Utakumbuka Kinshasa ilikataa kusaini mkataba wa ushirikiano wa biashara Washington na Rwanda, ilikataa kusaini mikataba ya kushirikiana na Rwanda kwa sababu hatuwezi kushirikiana na nchi ambayo bado iko inaleta wanajeshi wake nchini kwetu ambayo iko inatuvamia. Sasa ile kitendo ya Kinshasa kukataa kusinye Washington tayari ikapita inawabana M23. Na ile kubana kwa M23 Kigali ikakuwa iko coincé. Sasa ile kuwa coincé ikashindikana, je, tuendelee mazungumzo ama tufanyeje? Baada ya Kinshasa kukataa kwambia siwezi saini hapa wakati resolution ya Umoja Mataifa ya 2773 ambayo inawataka jeshi la Rwanda kuweza kuondoka nchini mara moja, pia Rwanda iache kuisupport M23, na tatu M23 waachie Goma, Bukavu, Minova, Rutshuru, Masisi, sehemu zote ambazo wanazikamata, kisha waende wafanye cantonnement, wawekwe sehemu moja, na wakishakuwa pale sehemu moja tutafanya mixage yenye iko conditionnel. Sawa, tutawajumuisha wanajeshi wa M23 wangwanonge mu terme iko wazi, tutawaingiza ba M23 mu FARDC, mu la police, lakini iko conditionnel. Moja, yeyote mwenye alihusika na mauaji, uporaji, ubakaji, wizi, yule atanaswa na mkono wa sheria. Yeyote ambaye sio mkongomani wa baba na mama wa Kongo, aidha baba aidha mama, lakini awe ni Kongole, yule atatupwa pembeni. Kwa maana hiyo, hii itakuwa ni ngumu sana kwa M23 kujiretrouver mu serikali ya Kongo, na pia itakuwa ni ngumu sana kujikuta kwamba watu wanaunganisha kama ilivyokuwa zamani, wanaingia tena wanatoka, wanaingia tena wanatoka. Nikupe fact moja. Leo tukisema kwamba M23 tufanye mixage, je, unahisi Corneille Nangaa ataingia mu gouvernement Bongo? Atamwekarte. Bertrand Bisimwa unafikiri ataingia? Uongo, watamwekarte. Sultani Makenga unafikiri ataingia? Uongo, watamwekarte. Willy Ngoma, yani wengi wengi hao wote ambao mko unaona viongozi wao hawataingia. Wote watatupwa pembeni. Ambao watakwenda kuchukuliwa ni wale wale wakongomani asilia ambao walilazimishwa kuingia ndani ya M23, ambao hawana ideolojia ya kitusi ndani yao. Sawa? Na ambao hawana plan ya kitusi ndani yao. Wale ndio wanaweza kusikilizwa na wakawekwa pia reserve. Sasa pale ndio kumekuja kizungumkuti kwamba Doha, Qatar anajikuta anabanwa, kisha analeta excuses kwamba unaona sasa hivi tuko na vita huku Palestina na Israel. Ukanda wa Gaza machafuko yako ni mengi sana. Kwa hiyo sisi tunajifocalize sana huku Gaza ili kuweza kuleta kupata suluhisho huku. Utakumbuka kwamba Gaza, Palestina na Israel wako wanapigana. Ndio mu Israel iko napiga wenzao. Sasa mpatanishi tena wamekwenda kuchukua Turkish, Uturuki pamoja na Qatar na pamoja na Misri. Unakuta watu ambao ni wapatanishi wanakwenda kukutana na wapi Misri ili kuzungumzia masuala ya Israeli, Palestina na Gaza. So anajikuta kwamba hawezi fukuza chevre mbili alafua, lazima moja itapunyuka. Sasa akaangalia wapi kwenye kuko unafuu, wapi kwenye mambo yatakuwa yana mtiririko, akaona aende zake Gaza, aachane na Kongo pamoja na Rwanda, kwa sababu ni vita ambayo yeye mwenyewe Qatar kwanza iko na faida ndani yake. Unaelewa? Yeah, kitendo cha Kongo kukataa kusinye deja ikamupenalize. Kwa sababu Kongo angesinye kule, ina maana wangeendelea kuiba na kutoa minere zao, wao wanaendelea kununua. Sasa Kongo alivyokataa akaona hapa dili langu nikiendelea kuinsist dili litakuja kuharibika. Si ndio akaangusha nani Manyanga, akakimbilia zake Qatar. Kwa hiyo Qatar imejiondoa ni kwa sababu anaona kwamba maslahi yake yanakwenda kuharibika. Kwa hiyo kwa sasa hivi mambo yako yanaenda vizuri kwa upande wa serikali. Serikali ya Kongo iko inajitengenezea mazingira mazuri ambayo kesho kesho yake tutajikuta angalau tunakuwa tuko na jeshi imara na jeshi lenye kuaminika na wananchi wote. Hii hapo ilikuwa ni kwa upande wa Qatar. Tukichukua swala la Haut-Katanga, msemaji wa no, sio msemaji, kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kikosi cha 22 Kanali Yav amekuwa alipewa kazi kubwa, kazi maalum na rais wa nchi, na kazi hiyo ni kusimamia mipangilio ya uraia mwema kati ya majeshi ya FARDC pamoja na wananchi, jinsi wananchi wanaweza kujicomporter, jinsi wanajeshi wanaweza kujicomporter vis-a-vis na situation ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So kamanda wa kikosi cha 22 Bwana Kanali Majita Yav. Kanali Majita Yav amekuwa akitoa ujumbe mbalimbali na wenye maana na wenye kujenga sana kwa majeshi zetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli zake anasema, anawauliza maswali. Hivi wewe wote mmeona hapa M23 gisi imekuja imeingia Goma, Bukavu. Wanaoleta magavana zao wa Kitusi wa Rwanda ndio wanawekwa pale. Kwa maana hiyo wako na wajenerali wao, wako na makamanda zao, wako na washapanga guvernema yao yote huko huko Rwanda wameieneza. Wanakuja wanawaweka tu pale. Sasa wewe unapewa pesa, unakubali kutelekeza nchi. Unafikiri kule ndani ya M23 utakuwa nani? Na kitu kimoja tu tunakumbuka, kia trahira toujours. Mnyarwanda hawezi fanya confiance kwako wewe ambaye alikupa pesa ukasaliti nchi yako ukaenda ngambo yake, kisha utegemee kwamba akupe ngazi ya juu. Hapana, anajua huyu mtu alisaliti na mimi kwa siku atanisaliti tu. Tumeona ukiangalia hawa wote ambao walidesarme wakakimbia wakaenda kwa M23 wakadanganywa, wako na nini? Hawana kitu. Usimuone Willy Ngoma iko pale. Willy Ngoma iko mutoroma moya ya hatari. Huyu bumbafu mwingine naye Corneille Nangaa naye iko mutoroma moya ya hatari. Huyu mwenye tunasema Bya Mungu ambaye inasadikika kwamba alikufia Nzibira, licha hatuja confirm, lakini nikiconfirm tu nitakuja kuambia. Ni watu ambao wako wanateseka psychologically, hawako vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu kiko kinapangwa Kigali. Wao wako wanaambiwa tu fanyeni hivi, fanyeni hivi, na ambaye anakwenda tofauti anakuwa anawekwa pembeni. Kwa hiyo sasa hawawezi kumtenga mtu pembeni, kwa sababu wakianza kutengana pembeni, nguvu zao zitapotea na wataonekana kwamba ni watu wa hovyo sana. Na ndio maana unakuta Kanal Majita Yav anawaambia kama unakubali kusaliti nchi ili uende kwa M23, jua kwamba utakuwa sio kitu, utakuwa ni kikoropo. Kwa hiyo yuko anajaribu kuwafundisha makanali namna ya kuweza kujicomporter vis-a-vis na magaidi wa M23. Swali ambalo mimi mara mingi nakuwa niko nawaambia ndugu zangu wa Kongomani, unaona nchi hii maslahi binafsi isikufanye ukasaliti nchi. Kula kidogo yenye uko nayo, lala mapema. Ushaelewa? Unapokula kidogo unalala mapema, ile inakuwa iko inakupa nguvu ya kesho tena uweze kuamka. So usitegemee kwamba utafanya vitu vikubwa ambavyo hauna kwa ajili ya kuiacha nchi sehemu ambako sio, kisha kesho utegemee kwamba kwa upande wa pili utakwenda kunemeka. Hautanemeka. Na naomba mara mingi hawa jamaa M23 hawana huu mwaka kama watamaliza basi itakuwa ni aferi nyingine, lakini hawatakaa, lazima wako naondoka. Sasa wakishafanya hivyo, wakishaondoka, wewe utakuwa mgeni wa nani? Utaweka wapi sura yako? Unaona jamii itakuchukuliaje? Na usisahau kwamba après la guerre c'est la justice qui règne maintenant. Unaona, mshafanya maovu mengi, vita inaisha chap, sheria sasa inaanza kufanya kazi. Na ndo hapo kwenye Felix yuko na wategea. Yeye anawaambia wakufanya yake afanye tu. Endeleeni kufanya vyenu tu, lakini baada ya hapa sheria iko. Sawa? Hata kama tutasema seme tuingie tusameane, sawa, tutasameana sio, lakini sheria itaanza kutafuta nani alifanya nini, nani alifanya nini. Na kumbuka sheria itakuwa iko wapi? Iko upande wa serikali. Unaona? Na ili kuweza kumaliza hii rezo ya ba M23 tuseme hii rezo ya huu mtandao wa Watusi, inabidi serikali iwaondoe wote ambao wako na collaborate nao, na sheria ndiyo itasimama sasa kuanza kukata wote ambao wako wana collaborate na M23. Kwa hiyo Kanali Majita Yav amekuwa akihamasisha sana makanali wengi, kwa sababu unajua Katanga kule si ndio wako wanajifanya kwamba Hippolyte Kanambe ni ndugu yao, wanafaa kumsupport, oh ndugu yetu, ndugu yetu. Sasa ile kitu juzi ndege za kijeshi ziliruka Kashobwe Kwa Moise Katumbi. Demonstration moja kubwa huko, unaona ndege za kijeshi zinazunguruka kasho bwana, ni hatari. Kwa hiyo makanali wote wanaomba kuweza kusimama kukaa pamoja na waungane na wazalendo na majeshi mengine ya FARDC kwa lengo la kumpiga adui. Asante sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Dakika 15 zangu zinatosha. Ningekuwa niko na Saidi hapa tungepiga dakika 30, lakini peke yangu tuishie hapa. Mengine tukutane majira ya saa 9. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ VP.